Really?
Una this is
Really? What?
hiyo ni wakati yenye dread zilikuwa zinauzwa.
Alikuwa na dread hiyo wazee.
Walizikata zote. Wewe una imagine wewe tu umeamka tu asubuhi tu.
Sasa hiyo tumetoka retouch juzi jana. Tumetoka retouch.
Ninja tu zimeamua tu zitaninyoa tu.
Retouch. The following day.
Hata unashindwa, simu niibie pesa zangu.
Bro,
Bele alijaribu kuambia niko na pesa hapa chukueni.
but I mean honestly, chukueni tu kenye mnataka. Hey. Bro, munyonyano alafu mkuje munyoane nywele huku tena.
Oh, niambie.
Ah, yo, eh. Eh.
Nimekukupea story kwetu. Mzee alikuja akaiba sufuria na chai. Sio kukupea hiyo story.
Nilitoka bado nakumbuka.
Mzee mzee anaekelea chai kwa sufuria. Ndio alikuwa sijui nini ilikuwa imehappen, akaenda choo.
Hey.
Alikuwa amepata mtoi around that period. So alikuwa tu like anastuka tu, she's a new mother. Ako like, hey, hey, nimeacha mtu wangu kwa hao. She had not spent more than 3-4 minutes. Alipata mizigo wa gas. Ninja imebeba sufuria ya chai tu na ikaenda.
Yaani hiyo tu ndio alikuwa anataka.
Yeah?
Chai.
Ninja ilikuwa tu njaa tu. Iliba tu sufu. Umoika mpaka saa zingine. Unajua kuna kitu ukinibia nitaona yenyewe. Like umoi kwa sasa mpaka now you are creeped out as in what the fuck man? Like shida iko wapi?
Unajua hizi situations
Sufuria moto buda. Okay, so ungeacha sufuria uende na gas basi.
ni funny man. Cause okay, huwezi jua like huyu mother alifeel aje chai yake imeenda. But now imagine watu umeenda tu nje. Bibi akimamua chai acha alifika kwa duka. Pale tu sembe yako hivi.
Ime madhe yangu ambayo nipe story.
Walai.
So kaka yangu ametoka kubai nyama.
Eh.
Alikuwa anapenda nyama.
Eh.
Na akasema, pikeni hapo hivyo.
Ulipa.
Hii ni wakati ya chakula ilikuwa inapikwa na kuni. Sawa? Hii wakati chakula ilikuwa inapikwa na kuni. Wakapika. Wakaekelea nyama. Wakasema wacheni tu tuombe. So shosho yangu alikuwa very spiritual. Akamwambia atakujeni hapo hivi tuombe pamoja kwa nyumba ndio twende tu serve chakula. Sio akakimbia.
Ai, hizi instances zinakaaje bana? Eh.
Buda. Ah, walilia.
Yaani huko watu wakiwa wakipiga nduru juu ya simu na wallet.
Ah! Ah!
Yaani ugali.
Walikuwa bado waliangalia shosho yangu tu anateta tu.
Ugali nyama.
Sasa ati mpaka kugangu alikuwa anauliza.
Ugali nyama.
Hakuna mtu wa kufungua macho. Yaani nyinyi nyote mlikuwa mmefunga macho tukiomba.
Ngoja tuanze hivi. Hii ugali ilikuwa wapi mkiomba?
Sasa si waliitwa kwanza. Sasa tuseme mmefika hapo hivyo nje. Shosho akasema hata tuko hapa hivi, wacha tuombe tu turudi hapo hivyo. Boma ni kubwa, hakuna mtu ataiba. So sasa si walikuwa karibu na mlango wakiomba, like literally. So kukangu naye alianza kukasirikia kila mtu.
Ati nani ati yako kuchungulia.
Hata kuna mtoto alikuwa amefungua macho.
That's even funnier. Yaani all he needed is someone to keep my brain.
Mmoja tu alikuwa amekasirika.
My brain mtu afanye.
Hata mfunguaji macho, hakuna. Hata anaongea na mnaona ni nyama. Ah, alikuwa amenuna.
Lakini bro, I can understand the pain of nyama kwenda.
Alikuwa karibu awapige wote juu ya kufunga macho.
I can understand the pain of nyama kwenda. Serious. Where? This is serious.
Hata mmoja hawezi jua.
Hadi hakuna mtu alichungulia. Oh, fuck. Hakuna mtu alichungulia one nyama ikienda.
Ilikuwa imemudhi hiyo story.
What the fuck, guys?
Hata alienda kuvuruga dogi. Nene hata naambiwa hata dogi ilivurugwa.
Oh. Ati ilisemekana ati ni hiyo ilichukua.
Hapana, haiwezi bweka. Ni ya nini?
Oi.
Inafanya nini kwa hiyo boma?
Guys.
Ati dogi.
Ati imelala nyuma ya nyumba. Na kuna nyama imepikwa hiyo. Haina juu yani kakai huko. Ah, alikuwa amesinyika hiyo day.
Sitaisahau ati hakuna mtu alichungulia. Sitaisahau hiyo. No one peeped while playing.
Hakuna. Hakuna.
For sure I know if I was there, hiyo aki hiyo nyama haingeenda. Unajua like sisi ni wale tunakanga hivi. Amen. And then continue.
Sasa before hiyo amen, kuna ninja imefanya hivi kwa fence tu.
Eh? Ukweli. Hapa. Atina gai. Uturathimire nyama ino. Utubariki.